Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, kama tulivyokuambia tupo msibani kwa marehemu Maunda Zorro. Tukuletea kila update ambayo inakuwa inatokea hapa, na hapa mbele yako unayemuona ni msanii Z Anto, mmoja kati ya wasanii ambao walishafanya poa, ni ma legend kwenye game kama alivyo Maunda Zorro. So amekuja kwa msanii mwenzake. Ngoja kwanza tumsikie Zedi aliyemfahamu vipi Maunda, inakuwaje, labda pengine alishawahi kufanya naye kazi. Zedi, vipi?
Nashukuru Mungu.
Pole bwana.
Ashapoa ndugu yangu wa kwetu wote.
Bana, for the first time unasikia taarifa za msiba wa msanii mwenzako Maunda Zorro, ilikuwa wapi na pia ilikuwa ni saa ngapi?
Mimi taarifa nimezipata majira, yani ilikuwa night kali kidogo. Takriban sio saa 7, sio saa ngapi sasa. Kitu kama saa 7 hivi. Kuna jamaa wangu mmoja ambaye anakaa kidogo mazingira haya. Na yeye ni mwanasheria wangu. Ambapo jana alikuwa katika mishemishe zake, kuna kijiwe fulani katikati ametoka kupiga bata lake, akutana na ajali njiani. Na kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa muda huo. Bwana da, unakutana na ajali moja mbaya hapa na mwenye gari hajatoka kabisa. Lakini anasikia kama ni msanii wa Bongo Flava, lakini sijajua ni nani. Sasa pia yeye mwenyewe hakukaa sana katika nani, katika hilo tukio. Kwa aliangalia kwa muda mfupi akaondoka zake. Na hatukujua ni nani kwa muda huo. Sasa asubuhi saa 4 ya leo ndo napata taarifa kwamba bwana, katika ile ajali ya jana aliyefariki ni Maunda. Kwa sema sababu msiba mzito. Na ni kwa sababu pia Banana ni jamaa wangu wa karibu, yani mtu wangu wa karibu ya.
Sawa, Maunda Zorro ni mmoja kati ya wasanii wa zamani sana kama wewe pia Zedi. Ni watu ambao kwa Kiingereza tunaitaga ma legend. Ukaribu, ulishawahi kuwa na ukaribu na Maunda au alikuwa kama ni msanii kama wasanii wengine tu kwamba unajua Maunda Zorro ni msanii, Maunda anajua Z Anto ni msanii? Hamjawahi kuwa na ukaribu wote za uhai wake?
Maunda alikuwa ni rafiki sana wa waifu wangu wa Binti Kiziwi kipindi ambacho niko naye, na ni rafiki yake mkubwa mpaka kesho. Sawa. Sasa Max, kwa ukaribu wa mazingira tulikuwa tunaishi katika mazingira ya mtaa mmoja town kule, kwa mazingira yake, yani namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri kwa nafasi fulani, japo sijaingia deep sana katika life history yake, anaishije, alikuwa anaishi wapi kwa kipindi hiki hapa, lakini nafahamu kwa sababu nimemfahamu kwa sababu alikuwa na ukaribu yani zaidi na wife wangu. Yeah.
Sawa, Maunda Zorro alikuwa na sound yake ambayo vijana wengi tulikuwa bado wadogo tulikuwa tunaipenda sana. This time hiyo sound imepotea. Labda unahisi kwenye Bongo Flava ni kitu gani ambacho kimepotea hasa?
Unajua katika sanaa kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake, na huenda kwa kila mtu ana kitu ambacho ni cha pekee ambacho hakifanani na cha mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo mimi nasema Maunda ameondoka na flavor yake. Na kila sababu ukisema hivyo, watu wengine kila mtu anaweza akakava katika nafasi yake, lakini nasema Maunda ameondoka na flavor kwa sababu hata ukikaa ukisikiza kazi zake kwa wakati huu unagundua kwamba hata aina ya uimbaji wake ni tofauti na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hata kwa wakati huu labda. Sawa. Na pia kama ingesema labda amekomaa sana na sanaa, bado alikuwa na nafasi kubwa. Kwa sababu kwanza anatokea katika familia kubwa ya muziki, maanake kiushauri, kinini, kimipango, asingeweza kufeli kisanaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameondoka na uwezo wake binafsi ya.
Zaidi kumekuwa na kama sasa hivi tuite kama utamaduni. Mtu akiwa hai, of course mazuri yake au hustling zake na nini, sometimes watu wanaweza kazizimia data tu, wakazima taa wakawa wanaifanya kama hawazioni. Lakini mtu tayari akipendwa na Mwenyezi Mungu, nikiwa namaanisha akifariki dunia, kila mtu anakuwa anazungumza unahisi kwa nini?
Promo inakuwa kubwa. Maximum hizi ni hali za ubinadamu, haziepukiki na ni vitu vya kawaida na popote palitokee. Yaani mtu yote, mfano mtu ambaye yani ukisikia nadhani msiba wa mtu maarufu yeyote, popote pale katika dunia hii, hata kama ikitokea mtu labda ni Muiraki lakini akawa maarufu kidunia, utasikia vitu vingi vinaongelewa kuhusu yeye. Na hii ni kwa sababu mara nyingi siku zote kifo chenye unajua kifo ni alama fulani ambayo huwa mara nyingi inamgusaga kila mtu. Sawa, haijalishi kama mtu ni mbaya au ni mzuri. Kama ukiishi katika wema, maanake ukifa lazima ule wema wako utembee. Hii inakuwa ni kama nadhani, sijajua kuna siri gani, lakini hisi huenda kama kuna malaika fulani ambao unajua ukishaondoka tayari kwamba ile kuna kitu fulani kinapungua, lakini kabla roho yako haijafika kwa Mungu, roho yako huwa inakuwa inatalii pia katika nani.
Inaitwa sorry.
Sawa. Sasa katika hali ya kutalii nadhani ndipo hapa wema au ubaya wa mtu huwa unaweza kuongeleka zaidi. Yeah.
Sawa, hebu tujaribu basi kuzishauri media ambazo ni mainstream.
Tusio waongo, mziki wa Maunda ni mziki ambao ulikuwa haupigwi this time. Kulikuwa na miziki ya wasanii ambao wao wanawaamini kwamba wanafanya vizuri sana kuliko Maunda. Lakini inawezekana kumbe nafasi ya Maunda pia kwenye macho ya watoto ambao hawakuwepo kwenye generation kipindi Maunda anaimba, inawezekana nafasi yake ilikuwepo, lakini tulikuwa tunaona nyimbo zake hazipigwi kabisa kuanzia jana hadi leo. Of course ni Maunda, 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 every media nini, watu wanamzungumzia kwa uzuri, kwa ubaya. Tuweke sawa hapa kwenye media, kitu gani labda kifanyike, tuachane hizi tabia, tufanyaje?
Da, nikwambie kitu. Yaani katika hivi vitu mimi sisemi kama ni unafiki. Sometimes ujue, sometimes ni jambo zuri kwa sababu linawakumbusha watu kwamba bwana huyu mtu aliyefariki ni mtu wa design fulani au alishawahi kufanya kazi sampuli gani. Kwa sababu kwa mfano kuna watu wanasikia jina la Maunda lakini ile memory pengine ilikuwa tayari imeshaingia virus, mtu ana kumbukumbu nzuri sana, lakini kwa kusikia kazi yake anafahamu kumbe huyu ndio fulani. Sawa, ni rahisi. Kwa hiyo sioni kama jambo baya kwa media, lakini pia kwa mazingira ya nani ya kusema ile kuzipromote tu, kupromote kazi yake wakati mtu hayupo, haoni labda, hizi tag zimekuwa nyingi.
Haoni mnamtagi sana,
Sometimes kuna watu ambao wanaguswa na hivi vitu na ndio maana sababu kubwa wanakuwa wanaposti. Sio mbaya kwa sababu pia pamoja na kuwa haimnufaishi marehemu kwa wakati huo, lakini inafikisha taarifa. Sawa. Kwa hiyo mimi naweza nikalichukulia hivyo tu, sitaki kuliongelea deep sana kusema kwamba bwana wajomba labda hizi tabia sio nzuri, ngoma zigongwe muda wote. Hapana, sanaa ni biashara, muziki ni biashara, sawa. Kwa hiyo biashara pia zina mipaka yake, lakini pia kazi ambazo tunazifanya pia zina muda wake. Kwa mfano huwezi kuweka ngoma Binti Kiziwi katika promotion kubwa wakati huu, wakati tayari pengine tulikuwa na muda maalum ambao tulikuwa tumeset kwa ajili ya promotion na kweli ilikuwa zinapigwa kipindi kile pale. Wakati huo watu wanalipia promotion, pengine labda wamehonga ili ngoma zao zichezwe. Kwa watu wataenda na upepo huo sasa hivi. Kwa sasa huwezi kusema hata ngoma zile za zamani zote zipewe airtime ile ile, zitapigwa ngoma ngapi redioni per day, itakuwa ni issue.
lakini mimi naona ifike hatua tu tunasema ukweli, kama kitu ni kibaya au kama kitu ni kizuri tunasema ukweli.
Mimi naamini kwa mfano kama mtu amefanya jambo baya huwa inaongeleka. Yaani inaongeleka, haifichiki. Yaani watu mtanong'ona kwa sauti baya, jamaa yuko mwema, lakini mwisho wa siku chini chini mtaongea jamaa alikuwa sio. Sawa. Na kama mtu amefanya mema mara nyingi huwa yanaonekana. Kwa mfano, hakuna mtu ambaye alizungumziwa vibaya kipindi cha uhai wake pia katika watu ambao wa media kama Ruge. Sawa. Ruge alizungumziwa vibaya na wasanii wengi kusema bwana jamaa ametudhulumu, ametubia, ametunyonya, sio amepandisha wasanii ambao wanawataka, wasanii wasio wataka wapoteza design kama hizo.
Ametudhulumu, ametunyonya,
Lakini Ruge kafa. Mungu alivyokuwa mkubwa sasa hapa.
watu wanamuimba,
Watu wakamuimba, watu promo zikaenda, mwisho wa siku hata wale waliozungumzia vile vibaya leo tunaona maisha yao yako vile vile tena kama Ruge alivyokuwepo tu, sawa. Kwa sasa nakuja kugundua kwamba kuna time inawezekana ukazungumziwa vibaya lakini ukawa hauko hivyo, kuna time inawezekana ukazungumziwa vizuri pia ukawa hauko, vyote yako design kama hizo. Sana katika mara nyingi katika misiba kama hivi pale ndio huwa vitu vingi vinatokea. Na uhalisia wa maisha ya mtu huwa yanaonekana hapo, wema wake na ubaya wake. Kifo cha Ruge kimeleta tafsiri nzuri kwamba pamoja na kupotea kwake hayupo katika dunia, lakini wale ambao walikuwa wanalalamika sijui hawajatoboa sio vitu gani, mpaka leo hatujasikia wana hit.
aliwadhulumu, sure.
Hatujawasikia wana hit na Ruge hayupo. Sasa hii vitu vipo. Kwa maana Max tuna kila sababu kusema kwamba hata kama alikuwa na ubaya wake mtu kama Ruge, lakini alikuwa na wema mwingi pia ya.
Bana, tunakuomba bwana uingie ndani bwana ukaangalie familia na nini kitu ambavyo inaendelea.
Inshallah.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa. Kama nilivyokuambia bado tuko msibani, nitakuwa nakuletea kila update za kila kitu ambacho kinaendelea. Tutapiga story na wasanii tofauti tofauti ambao wamejitokeza hapa kama kumsindikiza ndugu yao, kuja kumwona ndugu yao. Tukumbuke tu mazishi yatafanyika siku ya Jumamosi. Bado taarifa kamili za muda sana nini itakuwa wapi, kitafanyika nini, bado hatujajua. Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name.